Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na ahlulbeiti alayhim salatu wassalam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea na mada yetu ya kuangalia nafasi ya istighfari, nafasi ya kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, nafasi ya kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameturekodia katika kitabu chake kitukufu visa mbalimbali, na kama tunavyofahamu kwamba kisa chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka kwenye kitabu chake kitukufu sio tu visa kwamba tuwe tunasikiliza visa vya wale waliotangulia, ni kwamba ni visa ambavyo sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam tunabidi kupitia visa hivyo tupate mazingatio ili tuweze kuishi maisha anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile ili tuweze kuishi maisha mazuri tunayoyahitaji sisi kama wanadamu katika dunia yetu. Mwenyezi Mungu ameleta kisa cha Nabiullahi Nuh katika umma au katika ile jamii aliyokuwa nayo Nabii Nuh. Nabii Nuh baada ya kuwa amewalingania wale wafuasi wake kulingana na yale mengi waliokuwa nayo, waliokuwa wakiyafanya katika zama zile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaturekodia namna gani Nabii Nuhu alianza kueleza baada ya kuwa watu wamewalingania kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ameyarekodi maneno ya Nabii Nuhu, alikuwa akisema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, kwamba mimi ilifikia hatua nikawaita watu wangu kwamba muombeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, mtakeni istighfari Allah subhanahu wa ta'ala, yani semeni astaghfirullah wa atubu ilayhi, kwamba na kuomba msamaha ewe Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale niliyoyafanya na natubia kwako. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa badina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, kwamba emumtakeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale mengi mnayoyafanya. Haya ni maneno ambayo alikuwa akiyasema Nabii Nuh katika enzi zile, yani ni kisa ambacho tumerekodiwa kwenye Qur'ani, lakini tunaangalia kwamba ni mambo ambayo yanatokea sisi wenyewe katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna mengi ambayo tumemkosea Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yamepelekea maisha yetu kuwa hivi yalivyo, yamepelekea maisha yetu yamekuwa ni magumu, yamepelekea maisha yetu yamekuwa ni maisha ambayo hayaeleweki katika jamii. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia inapokuwa sasa mmefikia katika hali hiyo, hemu mrejeeni Allah subhanahu wa ta'ala. Tunabidi tumrejee yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kitendo takapokuwa umemrejea Allah subhanahu wa ta'ala kupitia maneno aliyokuwa akiyasema Nabii Nuh, Mwenyezi Mungu ameyarekodi kwenye kitabu chake kwamba na sisi sasa tukitaka kwamba tuwe na maisha mazuri, anasema tutakapokuwa tumemwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, tumekithirisha istighfar, asema yursili samaa alaikum midrara. Kitu cha kwanza atatufungulia mibaraka kutoka tuseme mbinguni, atatufungulia kheri, ikiwa na maana kwamba ndo pale unakuta kwamba mvua zinashuka, lakini zinakuwa ni mvua zenye kheri kwenye jamii zetu. Lakini tunapokuwa kwamba sisi tunazidi kumasi Allah subhanahu wa ta'ala na tukumbuki kurejea kwake, kumwomba msamaha kwa yale maasi tunayoyafanya, ndio unakuta kwamba kweli mvua zinashuka, lakini zinakuwa si mvua za kheri, ni mvua zenye bamara. Ndio unakuta kwamba mvua zinanyesha, badala ya kwamba watu tukae sasa tufurahie ile neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mvua ikikatika watu tunaenda kuweka misiba. Kwa nini? Kwa sababu mvua imeshuka ilikuwa si ya kheri, imeondoka na watu, nyumba zimeanguka, zimeangukia familia. Kwa hiyo hiyo ni kwa nini? Kwa sababu yale maasi tunayoyafanya ni kwamba badala ya kwamba tupate vitu kutoka mbinguni vya kheri, tunapata inakuwa ni mabalaa.
Wayumdidukum bi amwali wa banina wayaj'al lakum jannati wayaj'al lakum anhara. Lakini kwa nguvu ya istighfari, unapokuwa umemrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anaahidi kupitia ulimi wa Nabii Nuh, asema wayumdidukum bi amwali, utakapomrejea Mwenyezi Mungu, kama utakuwa wewe haumiliki chochote, yawezekana kutomiliki kwako ni kwa sababu ya yale madhambi uliyokuwa ukimwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yamepelekea kwamba Mwenyezi Mungu akaamua kukuzuilia zile neema kubwa kubwa, yani zile neema ambazo zinaweza kukufanya wewe ukawa ni mtu mwenye kumiliki mali, mwenye kumiliki nyumba nzuri, mwenye kumiliki kipandwa, mwenye kumiliki mke mzuri, mwenye kumiliki yani zile zote ambazo unazohisi kwamba ni neema katika maisha yako ya kidunia, yawezekana ni kwa sababu ya yale machafu tunayomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ametuzuia neema hizo. Kwa hiyo anasema tunapokuwa tumemrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala, yumdidukum bi amwali, kwanza tutakuwa ni watu wenye mali, tutakuwa ni watu wanaomiliki, wabanina. Lakini kama utakuwa wewe hauna watoto, Mwenyezi Mungu, yani yawezekana wewe haupati mtoto, si kwamba wewe hauna uzazi, hapana, Mwenyezi Mungu amekuzuilia kwa sababu yale machafu mengi ambayo umekuwa ukiyafanya, kwa sababu ya maasi ambayo umeyafanya, Mwenyezi Mungu amekufanya wewe usipate mtoto. Kwa hiyo utakapokuwa umekisirisha istighfari, ukawa ni mtu wa kumrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala, astaghfirullah, astaghfirullah ni neno dogo, lakini unakuta linakurejesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anakufungulia milango ya mabaraka na unakuwa ni mtu mwenye kuruzukiwa watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, kwamba kama tunavyofahamu jannat imma itakuwa ni hapa hapa duniani, unaweza ukafunguliwa mibaraka, maana kwamba ukawa na mabustani, ukajenga nyumba ambayo ni wasa, nyumba kubwa yenye maeneo, ukaweza kuwa na yani, baada ya kuomba Mwenyezi Mungu istighfari akakufungulia mibaraka mpaka ikafikia hatua ukajenga zile nyumba unazoziona kwenye video au unazoziona kwa upande wa majirani zako, ukajikuta na wewe Mwenyezi Mungu anakufikisha katika hali hiyo, unajenga nyumba kubwa, unaweka mabustani wa anhara. Ndio utakuta nyumba nyingi sasa hivi za wale matajiri ambao wameruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajenga unakuta ametengeneza na mto kwenye nyumba yake. Ile ni nguvu ya pesa. Kwa hiyo na wewe ni kwamba ikifikia hatua kwamba umemwomba Mwenyezi Mungu istighfari, umemwomba msamaha wa kweli, yani msamaha ambao kweli, yani ni msamaha kwamba mimi nimenuia kumwomba Allah msamaha, sintoyarejea yale machafu niliyokuwa nikiyafanya ambayo yamepelekea mpaka nikazuiliwa neema, na Mwenyezi Mungu akakubali msamaha wako, basi itafikia hatua kwamba utakuwa ni mtu mwenye mali, mwenye watoto, mwenye vitu vyote vizuri unavyovihisi kwamba ni vizuri katika dunia yako. Ndio hapa akasema waja'al lakum jannatin waja'al lakum anhara. Falaula kanat qaryatun amanat fanafaha imanuha illa qauma Yunusa lamma amanu kashafna anhum adhaba alkhizyi fil hayati dunya wa mata'nahum ila hin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hii aya kwamba ni kwa nini watu wasiamini, kwa nini jamii isiamini na imani hiyo ikawanufaisha wao wenyewe, ila qauma Yunusa. Akatuletea mfano kama watu wa Nabii Yunus kwamba wao walimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale aliyowaongoza, kwa yale mafundisho aliyokuja nayo Nabii Yunus, baada ya kuwa amewaelezea kama tunavyoelezewa na wanazuoni, kama aya zilizotangulia zote zinatuashiria kwamba tunapokuwa tumemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala tusijikatie tamaa, tumrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu aweze kutupatia maisha yaliyokuwa mazuri. Hapa anatuambia illa qauma Yunusa lamma amanu kashafna anhum adhaba alkhizyi fil hayati dunya, wale watu wa Nabii Yunusu baada ya kuwa wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kashafna anhum adhaba alkhizyi, basi tuliwaondolea adhabu. Adhabu alkhizyi mara nyingi huwa ni adhabu za duniani, yani unamwasi Mwenyezi Mungu kabla haujaondoka kwenye haya maisha ya dunia, Mwenyezi Mungu anakuadhibu hapa hapa. Miongoni mwa adhabu anazokuadhibu ni kama ufakiri.
Mtu ukiwa ni maskini, hata kwenye jamii yako, hata kwenye familia yako, nakuta hauna thamani. Hii ni miongoni mwa madhara ya mtu unapokuwa ni fakiri, ni maskini. Sasa ili huu maskini unaokupatia aibu kwenye jamii yako uweze kuondoka, kikubwa ni kumrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka sana istighfar, kumtaka sana msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili aweze kukupatia maisha yaliyokuwa mazuri, yale maisha ambayo unayatamani kuwa nayo kwenye maisha yako hapa duniani unabidi uyapate. Lakini moja katika nyenzo za kuweza kukufanikisha ya maisha ni kumrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka msamaha. Asema kashafna anhum adhaba alkhizyi fil hayati dunya, baada ya kuwa wale watu wa Nabii Yunus wamemrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala wakamwamini ipasavyo, Mwenyezi Mungu aliwaondolea zile adhabu walizokuwa nazo kwenye dunia yao. Wamatanahum ila hin, na wakaanza kuwa ni wenye maisha yaliyokuwa mazuri. Kama alikuwa hana mlo, hawezi kupata chakula, basi akawa ni mtu mwenye kuruzukiwa, akawa na uwezo wa kupata chakula. Alikuwa hana nyumba, basi Mwenyezi Mungu akamruzuku akaweza kumpatia sehemu ya kuishi. Kama alikuwa hana kipandwa, Mwenyezi Mungu akamfungulia akawa ni mtu mwenye kipandwa. Kwa hiyo na sisi kama tunatamani kuwa na maisha mazuri, Mwenyezi Mungu anatuongoza, anasema ni lazima tumwamini na tumtake msamaha kwa yale mengi machafu tuliyomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie mwongozo wa Ahlul Bait alayhi salatu wassalam, namna gani wanatufunza sisi tunavyoweza kumwomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna dua kadhaa wa kadhaa ambazo maimamu walikuwa wakizitumia kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika dua ambazo sisi kama Mashia tuko nazo ni dua Kumail, ambayo wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salatu wassalam tumekuwa tukiisoma kila siku ya usiku wa kuamkia Ijumaa. Hii ndiyo imekuwa ni ada kwetu. Lakini kwenye hii dua tunaona kwamba namna gani sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salatu wassalam tumefunzwa na tukaonyeshwa kwamba kuna baadhi ya mambo tunayafanya inakuwa ni sababu ya kukosa zile neema kubwa kubwa ambazo tunazozitamani kwenye maisha yetu ya hapa duniani. Maimamu wanasema katika dua hii ambayo tumeisema, dua Kumail, ni dua kidogo ni ndefu, lakini imechukua kipande katika hii dua. Anasema Allahumma ighfir li dhunuba allati tahtiku al-isam, Allahumma ighfir li dhunuba allati tunzilu an-niqam, Allahumma ighfir li dhunuba allati tughayyiru an-ni'am, Allahumma ighfir li dhunuba allati tahbisu ad-du'a, Allahumma ighfir li dhunuba allati tunzilu al-bala, Allahumma ighfir li kulla dhanbin adhnabtuhu wa kulla khati'atin akhta'tuha, Allahumma inni ataqarrabu ilayka bidhikrika wa astashfi'u bika ila nafsika wa as'aluka bijudika an tudniyani min qurbika wa an tuziyani shukraka. Haya ni maneno ambayo maimamu walikuwa wakiyatumia wakimbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa tayari tumeshaona Mwenyezi Mungu amejaribu kutuashiria kwenye maneno yake kupitia visa vya manabii au kupitia visa vya watu waliotutangulia, kuonyesha kwamba mtu unapokuwa umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna baadhi ya neema, kuna baadhi ya mambo mazuri ambayo yalikuwa ni haki yako wewe kama mwanadamu, lakini Mwenyezi Mungu anakuwekea kizuizi, inakuwa ni sababu ya kuyakosa yale mambo mazuri katika dunia yako. Kwa hiyo ili uweze kuyarudisha yale mambo, inatakiwa tumuombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye haya maneno, kwenye hii dua ambayo tumefundishwa na waja waliokuwa wema ambao ni Ahlul Bait alayhi salatu wassalam, mwanzo anasema Allahumma ighfir li dhunuba allati tahtiku al-asam, kwamba ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanatufundisha namna ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu kwamba ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisamee madhambi yale yanayoharibu Isma. Mwanadamu, kila mwanadamu ana isma, yani anakuwa na vitu ambavyo vinapelekea kwamba hana uwezo wa kuingia kufanya madhambi fulani. Hii ni isma ambayo kila mwanadamu anayo. Yani yawezekana wewe unamuona mwenzako anakunywa pombe, alafu wewe ukifikiria namna gani huyu anaingia kwenda kunywa pombe, unakuta kwamba wewe una kitu fulani kama vile kinakuzuia, yani kinakuonyesha kabisa kwamba pombe ni kitu ambacho hakifai. Tukiacha pombe, yawezekana ukamuona mwenzako anafanya mambo ambayo sio mazuri. Yawezekana mwenzako unaona kwamba yani ana upepo wa uzinifu. Yawezekana mwenzako anapenda kutembea na wake za watu. Sasa wewe kwa sababu kile kitu haukitamani kile kitu, yani unaona kwamba yani kila unapokadiria kwamba namna gani huyu bwana ameweza kwenda kutembea na mke wa mtu, basi kile unachokihisi kwamba kwako ni kigumu kukifanya, yani kitu unachokiona mwenzako anakifanya kichafu kibaya, alafu wewe ukifikiria kwenye akili yako unaona akili inakataa, hiyo ndiyo isma. Ndiyo pale kwa mtu ambaye tayari sasa hii hata hii isma tena haipo, yani amekuwa tena hata aibu hana. Ndio anasema kwamba wanatufundisha maimamu tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu ili tuweze kurejeshewa hii isma hii, kwamba kuna mengi machafu ambayo tumeyafanya au kuna mengi machafu ambayo tunayafanya. Sasa ili tuyaache na tuwe ni wenye kuwa na hii isma, tuweze kuirejesha hii, inabidi tumtake msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapo akasema Allahumma ghafir li dhunuba allati tahtiku al-isam, ewe Mwenyezi Mungu naomba unisamee yale madhambi ambayo yanayovunja hii isma, ili uwezo wa kuweza kujizuia kwenda kuyafanya machafu, kwa sababu hii ikishakuwa haipo, ina maana wewe lolote unafanya na wala hata ujisiki. Yani ni kama tunasema kwamba unapokuwa mtu umekosa mshipa wa aibu, yani jambo lolote wewe unafanya, ndio pale utasikia mtu kwamba amelawiti mtoto mdogo au mtu ameenda kufanya kitendo cha ovyo na mwanaume mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu hii isma tayari haipo, yani ule mshipa wa aibu tayari umeshaangamizwa na wingi wa madhambi aliyokuwa akiyafanya. Allahumma ghfir li dhunuba allati tunzilu niqam, ewe Mwenyezi Mungu naomba unisamee madhambi yale yenye kushusha nini? Ghadhabu. Hasira ya Mwenyezi Mungu inapokuwa imekushukia wewe, yani kila kitu kwako kitakuwa ni kigumu. Yani maana kwamba wewe kile utakachokuwa unakishika kwako ni adhabu. Kwa hiyo maimamu wanatufundisha tunapokuwa sasa tumejirejesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunabidi tumuombe Mwenyezi Mungu atusamee yale madhambi ambayo inakuwa ni sababu ya kupata ya kushukiwa na ghadhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ighfir li dhunuba allati tughayyiru an-na'am, ewe Mwenyezi Mungu naomba unisamee madhambi ambayo yanabadilisha neema. Yani inakuwa ni jambo naliona kabisa ni jambo la kheri, lakini ile jambo linabadilika kwa sababu ya yale madhambi uliyokuwa ukiyafanya, inakuwa ni balaa kwenye maisha yako. Sasa wanatufundisha kwamba tunabidi tumbembeleze, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumrejee, tumuombe msamaha ili aweze kutusamea yale madhambi ambayo imekuwa ni sababu ya kubadilisha neema. Umetoka kwenye neema kubwa kubwa, imekuwa ni kinyume chake, unaishia kupata zile neema ndogo ndogo ambazo zinawezekana haziwezi kukufaa kuweza kufanya kitu chochote cha maendeleo. Kwa ndo akatufundisha tunabidi tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe yale madhambi ambayo yanabadilisha neema. Kuna jambo unaweza ukaliona jambo la kheri, lakini kumbe kwako ni jambo la balaa. Allahumma ghafir li dhunuba allati tahbisu du'a, ewe Mwenyezi Mungu naomba unisamee madhambi ambayo inakuwa ni sababu ya kutojibiwa maombi yangu mimi. Maana kwamba kuna madhambi ambayo tayari tumeyafanya, kupitia madhambi hayo tena Mwenyezi Mungu hatusikilizi. Yaani utakuta kwamba mtu unakesha unaomba, unasikiliza mashekhe wanakuambia bana, wewe kama unataka ujibiwe maombi yako basi amka usiku muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe unaamka usiku unaomba, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaomba jambo fulani lifanikiwe, unaomba Mwenyezi Mungu akuondolee, akuepushie balaa fulani, lakini unakuta kwamba yale kila chochote unachomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamna majibu yake, hamna majibu unayoyapata yaliyokuwa mazuri. Sasa wanatuambia kwamba tayari kunakuwa kuna madhambi ambayo umeyafanya, imekuwa ni sababu ya kwamba kile chochote unachomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakijibiwi, kinakuwa kimezuiliwa.
Allahumma ghfir li dhunuba allati tunzil balaa. Wanatufundisha maimamu kwamba tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee madhambi yale yanayoshusha mabalaa, kwamba wewe unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pengine umelima mazao yako, unamwomba Mwenyezi Mungu sasa aweze kukuteremshia mvua ili kupitia mvua hiyo yale mazao yaweze kustawi vizuri uweze kuvuna. Lakini inakuwa ni kinyume chake, ile mvua inaposhuka, badala ya kwamba ije kustawisha yale mazao, ile mvua inakuja kuondoa kabisa yale mazao. Maana kwamba inakuwa ni mvua ambayo ni kubwa, inakuja inayapitia yale mazao na yenyewe. Kwa hiyo ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna machafu ambayo tayari umeyafanya. Kwa hiyo imekuwa ni sababu kila lile unalolifanya kwako wewe linakuwa ni mtihani. Kwa hiyo ili sasa uweze kurejea, ndio maimamu anatufundisha tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Kupitia msamaha huo Mwenyezi Mungu aweze kufanya kwamba yale mabalaa yanayoshuka kwa sababu yale madhambi Mwenyezi Mungu aweze kuyafunga. Allahumma ighfir li kulla dhanbin adhnabtuhu, e ya Rabbi, ewe Mola wangu, naomba unisamee madhambi yote ambayo nimekuasi ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale madhambi ninayoyakumbuka na nisiyoyakumbuka naomba unisamee. Maana ukimwomba msamaha Mwenyezi Mungu ukayajutia yale uliyoyafanya, Mwenyezi Mungu ni Rahim, anakusamehe madhambi yako. Wa kulla khati'atin akhta'tuha, lakini unisamee Allah kila makosa, kila kosa lolote ambalo mimi nimekukosea, naomba unisamee. Kwa hiyo kupitia haya maneno mafupi ambayo maimamu wamekuwa wakiyatumia kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanatufunza sisi kwamba tunabidi tunapokuwa sasa tumeamua kumrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujute na tuyajutie yale makosa tuliyoyafanya kama wao wenyewe walivyotufundisha maimamu. Kwa hiyo nafasi ya msamaha kwenye maisha yetu ni kubwa sana. Nafasi ya kumwomba istighfari Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu. Tukimwangalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema katika maneno yake yaliyokuwa mazuri, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ala adullukum ala daikum wa dawaikum, je, ni kujulisheni juu ya magonjwa yenu na dawa yenu, juu ya magonjwa yenu na dawa yenu, juu ya hayo magonjwa. Ala, tambueni, inna daakum adhunub, hakika magonjwa yenu nyinyi yanayowasibu, yanayopelekea haya magonjwa mnayoyahisi, matatizo mlionayo, magonjwa yenu ni nini? Adhunub, ni madhambi. Yaani kumbe madhambi tunayoyafanya sisi ndio yanapelekea haya mabalaa mengi tunayoyaona kwenye jamii zetu. Wadawaakum alistighfar, na tiba yake ya yale magonjwa yaliyosababishwa na madhambi, anasema tiba yake ni istighfari, kumwomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amesema vile vile Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib katika maneno yake yaliyokuwa mazuri, asema qala liimamu Ali alayhi salam, ajibtu liman yaknutu wa ma'ahu alistighfar. Kwa kweli mimi namshangaa sana yule mja wa Allah, yule Muislamu, yule muumini wa Kiislamu anayekata tamaa na maisha yake ya kidunia, anayekata tamaa baada ya maisha yake ya kidunia, na wakati mtu huyo ana istighfar. Imamu Ali anasema namshangaa sana mtu huyo. Yaani mtu nafikia hatua kwamba anajikatia tamaa na maisha yake, kwamba je, hivi kweli mimi hapa hii hali nilionayo kweli inaweza ikabadilika? Hivi naweza nikawa na maisha tofauti na haya nilionayo au la? Kwa haya mengi niliyoyafanya niliyomkosea Mungu, hivi kweli naweza nikawa na nafasi tena mbele ya Mungu na mimi nikawa na mwenye kutizama kwa jicho la rehma? Imamu Ali anasema namshangaa sana mtu huyo anapofikia hatua akakata tamaa na wakati bado ana mlango wa nini, wa Istighfar. Na anasema tena vile vile mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, idfa'u abwaba albalaya bil istighfar, kwamba wekeni ukingo, yazuieni au fungeni milango ya mabalaa. Idfa'u abwaba albalaya bil istighfar, fungeni ile milango ya mabalaa. Kuna saa nyingine mtu unaweza ukakuta kwamba wewe kila siku kila kukicha ni mtu mwenye kukumbana na songo mbingo, kukumbana na mabalaa, matatizo kwenye maisha yako. Sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufundisha, anatuambia bana, ukiona mambo yamekuwa hivyo, hiyo ni milango umeifungua mwenyewe. Yaani ni milango umeifungua kupitia madhambi uliyokuwa ukimwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ili ile milango uweze kuifunga, mrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtake istighfar. Fungeni hiyo milango kwa kumomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu vile vile anasema katika Qur'an, baada idh billahi minash shaitani rajim, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, kwamba enzi zile mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kulingana yale machafu ambayo watu waliokuwa wakiyafanya kwenye ile zama zile, wakati mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwepo, yalikuwa kuna uwezekano mkubwa kwamba Mwenyezi Mungu angeweza kuwateremshia adhabu kama walivyoteremshia kwa wale manabii wengine kama Nabii Lut. Lakini Mwenyezi Mungu hakufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad alikuwepo katika zile zama. Lakini anaendelea kusema Mwenyezi Mungu, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfiruna, Mwenyezi Mungu hawezi kuwaadhibu wanadamu, hawezi kuwaadhibu watu wakati watu wako wanamuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana kwamba sisi ili tuweze kuziepuka adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinazosababishwa na yale madhambi tunayoyafanya, ili zile adhabu tuweze kuziepuka za kidunia, lakini adhabu ambazo zitakuja kutokea baada ya hii maisha yetu ya kidunia, anasema kikubwa ni kumwomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfiruna, Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu watu wakati watu wameamua kumrejea na wakaanza kumwomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.